Mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunalihimidi jina lako Mfalme kwa ajili ya Jumapili njema iliyopata kibali machoni pako Mfalme. Tunakutukuza Mungu wa mbingu na nchi, wewe uliyezifanya mbingu na nchi na bahari na maziwa na mito na vitu vyote vilivyomo. Tunakutukuza Mungu kwa neema ya nguvu yako ambayo imekuwa juu yetu, ambayo Bwana imetufadhili na kutupa neema siku nzuri ya leo, ili tuweze tena kukutumikia wewe Bwana. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema hii ambayo Bwana inatenda kazi juu yetu. Tunakushukuru sana Mungu wa rehema zote kwa sababu umeendelea kutenda mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo wala tuyawazayo, kwa kadiri ya neema ya nguvu yako inayotenda kazi juu yetu. Tunakushukuru sana Mungu wa rehema zote. Hata sasa wewe ni Ebeneza. Hata sasa Baba umetusaidia. Tunakushukuru. Basi tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Tunaomba utuoshe na kututakasa kwa damu yako katika roho, nafsi na miili yetu. Maana umesema tukisogelea kiti chako cha enzi tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Nasi tunaomba ututakase kwa damu yako katika roho, nafsi na miili yetu, tupate kibali machoni pako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Angalia tena kwa neema yako Baba kwa ajili ya siku nzuri ya Jumapili ya leo, watoto wako tunapoenda kukutanika kwenye makusanyiko yetu mbalimbali. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba kwa ajili ya ibada zetu za leo, Mungu wa rehema ukapate kuwa pamoja nasi. Nyosha mkono wako Baba kwa ajili ya ibada zetu. Nyosha mkono wako Mungu, ukatende ishara, miujiza na maajabu katika ibada zetu za leo tena. Ninaomba Bwana, nyosha mkono wako ukatuhudumie. Nyosha mkono wako ukatutendee makuu. Nyosha mkono wako ukaponye, ukaokoe, ukaweke watu huru, waliosetwa ukawaweke huru, waliofungwa ukawafungulie Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, watoa tangazo, njoni kwangu ninyi nyote, tuje kwako sisi sote tunaosumbuka na kuelemewa na mizigo. Katika makusanyiko yetu ya Jumapili ya leo, kuna watu watakuja na mizigo yao wakitamani kufunguliwa na wewe. Kuna watu watakuja na mizigo yao wanatamani kutuliwa na wewe. Kuna watu watakuja na mizigo yao wanahitaji msaada wako Bwana. Na wewe Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso, wakati wote Bwana. Wewe ni msaada ulio karibu. Jina lako Bwana ni ngome imara, wenye haki wamelikimbilia wakaweza kuwa salama Bwana. Na kwa kuwa wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, na kwa kuwa hakuna neno lolote hilo gumu usiloliweza, ninaomba Baba yangu na Mungu wangu kwa ajili ya ibada zetu siku ya leo, unapoenda kutuhudumia tena, mkono wako ukawe juu yetu, ukatuhudumie Bwana, ukatuponye Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ishara, miujiza na maajabu ikawe juu ya makusanyiko yetu, na ikajulikana ya kwamba upo Mungu utendaye ishara, miujiza na maajabu, na ijulikane ya kwamba Yesu Kristo wewe ni yeye yule jana na leo na hata milele. Hata sasa bado unatenda ishara, hata sasa bado unatenda maajabu, hata sasa bado unatenda miujiza, hata sasa Bwana unatenda. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukatuhudumie tena leo, ukatuhudumie Bwana wa uzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wako watumishi wako Bwana wanaenda kusimama madhabahuni kwa ajili ya kuhubiri neno lako la uzima. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba neema yako Baba kwa ajili ya watoto wako hawa na watumishi wako hawa, ukawapake mafuta mabichi kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, ukawapake mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya huduma ambazo wanaenda kutumika tena leo katika madhabahu, na kila madhabahu ya kweli inaenda kulitaja jina lako Yesu kwa uaminifu. Ninaomba Mungu wangu ukapate kuonekania katika jina la Yesu Kristo. Madhihirisho ya Roho Mtakatifu, madhihirisho ya nguvu yako Baba yakapate kuwa juu ya watoto wako hawa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako Baba kwa ajili ya watoto wako kukutanika katika ibada zetu leo, maana imeandikwa kwamba wala tusiache kukutanika kama ilivyo desturi ya watu wengine, kwa kadiri tuonavyo kwamba Siku ile ya kurudi kwako Bwana wetu Yesu Kristo hii karibu, na kwa hakika Bwana usiku umeenda sana na majira ya karibu kupambazuka. Ninaomba neema yako Mungu wangu na Baba yangu kwa ajili ya watoto wako wote katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya kwenda kukusanyika katika makusanyiko yetu Baba, kwa ajili ya ibada zetu leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaipinga ile roho ya uvivu wa kwenda katika ibada katika jina la Yesu Kristo. Ninaipinga ile roho ya kusita sita kwenda kwenye ibada, ninaipinga kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu wangu na Baba yangu, nguvu yako ikatukusanye tena pamoja, ili Mungu tukaweze kukuabudu Mungu uliye hai, wewe uliyetupa uzima tena Jumapili ya leo, wewe uliyetupa nguvu Jumapili ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kutusaidia na kutuleta pamoja kama mtu mmoja, tukapate kukuabudu Mungu uliye hai katika jina la Yesu Kristo. Na hilo ndilo kusudi lako Bwana, tuweze kukuabudu Mungu uliye hai, Mungu wa pekee na Mungu wa kweli unayetupa uzima katika jina la Yesu Kristo. Maana Bwana hukumtuma mwana wako wa pekee ili kuja kuhukumu ulimwengu, bali umemtuma mwana wako wa pekee ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu Bwana, watu tukujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na mwana wako mpendwa Yesu Kristo uliyemtuma kuja kutukomboa Bwana katika ulimwengu huu. Na mimi ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe uko pamoja nasi. Ni ahadi yako ya kwamba utakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Nenda pamoja nasi sasa kwa ajili ya siku nzuri leo katika ibada zetu na makusanyiko yetu, wewe ukatuonekanie. Ninaomba mvua ya Roho Mtakatifu katika makusanyiko yetu Bwana. Ninaomba mvua ya Roho Mtakatifu katika makusanyiko yetu Jumapili ya leo. Mungu wetu ukatunyeshe mvua ya baraka, ukatunyeshe mvua ya baraka Bwana, ukatunyeshe mvua, ukatunyeshe mvua ya baraka, mvua ya Roho Mtakatifu ikatunyeshe katika makusanyiko yetu leo tena, tukauone utukufu wako Bwana, tukauone utukufu wako Mungu, tukaione nguvu yako Baba ikitenda kazi juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakutukuza kwa kweli mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Majina haya Bwana, unapoenda kunitumia kama mtumwa nisiyekuwa na faida kunena ujumbe wako wa kinabii Jumapili ya leo, ninaomba Roho Mtakatifu ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye anaenda kusikia, Bwana ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu wa mbinguni kutujalia neema tena siku ya leo ili tukaweze kulitumikia kusudi la Mungu. Ninamshukuru sana Mungu mwema na mwaminifu ambaye ameendelea kutusaidia leo ikiwa ni siku ya mwisho ya wiki hii kwa kalenda zetu za kibinadamu. Nitumie nafasi hii kukusihi sana mpendwa mwana wa Mungu, kama utapata neema ya nafasi kuweza kumshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi katika wiki yote hii katika kumtumikia yeye. Pata nafasi ya dakika kadhaa, mshukuru Mungu. Mungu amekupigania katika mambo yote katika wiki hii. Kwa nini usiwe na nafasi ya kumshukuru huyu Mungu ambaye amekutetea? Naomba upate nafasi ya dakika kadhaa umshukuru Mungu pamoja nami kwa ajili ya siku nzuri ya Jumapili ya leo na wiki hii, kwa jinsi ambavyo Mungu ametufadhili. Lakini pia ninamshukuru Mungu sana ambaye ameendelea kutusaidia katika kuendelea kwenye mfululizo wa maombi yetu ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kuna wengine wamekuwa wageni katika huduma yetu hii, na niombe nikupe mwongozo huu. Siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili huwa ni siku tatu ambazo huwa tunafanya maombi ya kufunga ya weekend, yani maombi ya kufunga ya mwisho wa wiki. Kwa hiyo, kwa kadiri ya neema ya nafasi ambayo unapata, unaweza ukafunga Ijumaa au Jumamosi au Jumapili. Mungu akikupa neema ya nafasi ya kutosha, unaweza ukafunga Ijumaa na Jumamosi, ukiweza na Jumapili. Kwa kadiri ya neema ya Mungu anayokupa nafasi wewe binafsi, unaweza ukafunga pamoja nasi. Wengine wanauliza tunafungaje? Ninyi mko wapi? Iko hivi, wewe unaweza ukafunga mahali popote. Mungu anapokupa neema kutukutanisha na sisi kwenye madhabahu hii, ambayo inakusaidia kusikia haya mafundisho ya neno la Mungu, basi wewe jiunge mahali popote, uhakikishe tu unafuatilia mafundisho haya kupitia madhabahu hii ambayo inakusaidia kusikia mafundisho haya ya neno la Mungu. Kwa hiyo ninatoa wito, karibu tuendelee kujiunga kwenye maombi haya. Maombi haya tunafunga kwa masaa 12 tu, kuanzia asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12. Wewe uwe na maombi yako binafsi, lakini mimi pia huwa ninapenda kuongezea baadhi ya mahitaji, alafu tunayabeba kwa pamoja, na hii inakupa uzoefu wewe binafsi kuwa na uzoefu wa kuomba wewe binafsi. Tumemwona Mungu kupitia kwenye movement hii, watu wengi wamejikuta wanakuwa wanajua kuomba. Kuna watu walikuwa hawajui kuomba, wakiingia kwenye maombi dakika 2-3 tayari sela zimeisha mbele za Bwana. Lakini leo wanatoa ushuhuda kwamba wanaweza kuingia kwenye maombi hata saa nzima, hata masaa mawili, hata masaa matatu. Kwa nini? Kwa sababu wameendelea kuimarishwa na kujua katika kuomba. Kwa hiyo Mungu ameendelea kutusaidia. Nikutie moyo na wewe pia, karibu uungane pamoja nasi kupitia huduma hii, tuendelee kumtafuta Mungu kwa pamoja. Tumekuwa tukijifunza somo maalumu kuhusu maombezi kwa ajili ya kanisa. Tumetembea na somo hili kwa muda mrefu kidogo, na bado tutaendelea kutembea nalo kwa kadiri ya neema ya nguvu ya Mungu ambayo itakuwa juu yetu, itakayokuwa inaniwezesha. Na tumekuwa tukijifunza kipengele kidogo. Tumekuwa tukijifunza kipengele kidogo kwa habari ya kuombea mikusanyiko yetu, kwa habari ya kuombea ibada zetu. Lakini utakumbuka kimsingi nilisema sababu kuu ya kuomba kwa ajili ya kanisa ni kwa sababu kanisa linapita kwenye mashambulizi ya kila siku kutoka kuzimu. Kuzimu inashambulia kanisa kuliko taasisi yoyote ile ulimwenguni. Kwa hiyo tukaona kwamba mojawapo ya kitu ambacho tunaweza tukaomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya ibada, tunapokusanyika kwenye ibada au mikusanyiko yetu mbalimbali, semina, makongamano, tukasema tunaweza tukaomba kwa ajili ya uwezo wa Mungu kukusanyika pamoja nasi. Lakini tukaangalia kitu cha pili, tunaweza tukawa tunaharibu nguvu za giza kwa ajili ya mikusanyiko yetu. Sema kitu cha tatu, tunaweza tukawa tunaomba kwa ajili ya kufunuliwa akili zetu. Haya ni mambo machache ambayo ninaelezea ambayo tunaweza tukaombea kwenye ibada zetu, lakini wewe unaweza ukaona vitu vingine ambavyo Mungu anaweza akakusemesha kwa ajili ya kuombea kwa ajili ya ibada. Kitu cha nne tukasema tunaweza tukaomba kwa ajili ya umoja hata kama tunapita katikati ya dhoruba. Na jana nilizungumza kwamba tunaweza tukamwomba Mungu aumbe njaa ndani ya kanisa, tutamani Mungu kuonekana kwenye huduma. Leo nitaongezea kitu cha sita. Nini tuombe kwa ajili ya mikusanyiko yetu? Nini tuombe kwa ajili ya ibada zetu? Nilisema tunaweza tukaomba pia. Okay, leo tutajifunza kuomba injili iendelee kuhubiriwa ili watu waokoke. Mwaka mmoja niliombwa kwenda kufanya semina ya neno la Mungu kuhusu wachungaji. Mungu amenipa pia neema ya kufundisha watendakazi katika mwili wa Kristo wakiwemo wachungaji. Na niliitwa na kanisa moja kwenda kufundisha wachungaji wake wa Dar es Salaam, ambao walikuwa wanataka kujifunza kwa habari ya kuhubiri Injili. Sasa mtu mwingine anaweza akashangaa mchungaji afundishwe kwa habari ya kuhubiri Injili, na mchungaji mwingine anaweza akashangaa akasema nina haja gani ya kujifunza? Moja kitu ambacho nimejifunza kwenye maisha yangu pamoja na uzoefu wa miaka ambayo nimekuwa nikihubiri na kufundisha neno la Mungu, mimi bado ni mhitaji mkubwa sana. Ninahitaji kufundishwa na Mungu kupitia watumishi wa Mungu wengine. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ambao unasimamia kituo, usifikiri huhitaji mafundisho. Nadhani unahitaji mafundisho kuliko hata washarika. Maana ili tuwafundishe watu vizuri, sisi tunahitaji kushibishwa zaidi na Mungu ili tukaweze kutoa vitu vizuri kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo nikawa nimeenda pale kufundisha kwa habari ya kuinjilisha. Ndio lilikuwa somo langu, jinsi ya kuhubiri Injili.
Na nilijikita sana kuhubiri injili ya nyumba kwa nyumba. Wale ambao wananisikiliza na wanapajua, wanajua mazingira mazuri ya Dar es Salaam, au kama uko Dar es Salaam au uko mahali popote, yamkini uko Mtwara, uko Lindi, uko Songea, uko mahali popote pale, kama ulisha kufika Dar es Salaam, baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam nyumba zake ziko karibu karibu, yaani unaweza ukakuta mpaka wa nyumba na nyumba ni urefu wa hatua moja au mbili za miguu. Kwa hiyo lile kanisa lilikuwa katikati ya mji Kigamboni. Watu wanaofahamu Kigamboni wanaweza wakawa wanajua, katika eneo moja inaitwa Tungi. Kanisa lile lilikuwa limepakana, liko barabarani, halafu maeneo mengine yote limezingirwa na nyumba, limezingirwa na nyumba. Nikawauliza wachungaji wa lile kanisa na watendakazi wengine waliokuwepo kwenye semina ile, nikauliza, hizi nyumba ambazo zinatuzunguka hapa kwenye hili kanisa, je, mlishawahi kwenda kwenye hizo nyumba na kuwashuhudia habari za Yesu? Kwanza niliuliza, hizi nyumba ambazo zinatuzunguka, kuna nyumba yoyote kati ya hizi ambazo ni washirika wa kanisa hili? Wakasema hamna hata nyumba moja. Nikauliza, je, mnawafahamu hao watu? Wakasema tunawafahamu. Je, wameokoka? Wanasema hawajaokoka. Wanaendaga makanisani? Hawaendagi makanisani. Nikauliza, je, mlishawahi kuwahubiria habari njema? Wanasema hatujawahi. Kwa nini? Anasema watu tunafikiri tu kwa sababu watu tunaabudu hapo wanasikia Injili. Hayo ni makosa ambayo mara nyingi tumeyafanya sana kwenye makanisa yetu, na unaweza ukaona kama kanisa tunahitaji mikakati mingi sana ya namna ya kuwafikia watu na kuwahubiria Injili. Ndiyo maana jambo la sita ambalo ni muhimu sana tukaliombea, na leo tunaweza tukalibeba, tuombe Injili iendelee kuhubiriwa kwa maeneo yote ili watu waokoke. Sisi kwenye kanisa tuna shida ambayo inatusumbua. Tunafikiri kwamba watu wamesikia habari njema. Maneno ya Bwana Yesu kwenye Marko sura 16 kuanzia mstari wa 14 na kuendelea, anasema baadaye akaonekana, baada ya kuwa amefufuka Bwana Yesu akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Iko hivi, mpendwa mwana wa Mungu, katika basi hili la kuwafikia watu, kuwafikishia habari njema za msamaha wa Bwana wetu Yesu Kristo, hatupasi kumwacha abiria awaye yote. Kila abiria anapaswa kufikishiwa habari njema za ufalme wa mbinguni. Kila mwanadamu anapaswa kuambiwa, tusiassume. Wakati mwingine tunafikiri labda tumehubiri sana Injili kwa kupitia redio kwamba watu wote wamesikia. Haitoshi ndugu. Tunaweza tukafikiri kwamba tumehubiri sana kwenye mitaa yetu, tukafikiri kwamba majirani zetu wamefikiwa. Tunajidanganya. Lazima tuchukue hatua ya kumfikia mtu mmoja baada ya mwingine. Tunamshukuru Mungu anapotupa neema kufanya mikutano ya Injili ya nje. Ni jambo jema. Mikutano ya Injili pekee ya nje haitoshi. Tunamshukuru Mungu anapotupa neema ya kufanya semina na makongamano kwenye makanisa yetu. Tunamshukuru Mungu, lakini makongamano na semina haitoshi. Tunahitaji kuingia mtaani, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, mtaa kwa mtaa, kila mtu aweze kufikiwa. Wenzetu kwenye siasa wametuzidi sana, wana kampeni nyingi sana, nyumba kwa nyumba. Unaona, nimeona baadhi ya vyama vya siasa wanaenda nyumba kwa nyumba, wanakwambia hii ni kampeni ya kuandikisha watu kidijitali. Wanaenda nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, wakikutana na mtu mtaani wanampa sera zao, wanamwandikisha. Sisi kanisa tumelala wapi? Sisi kanisa tumekwama wapi? Sisi kanisa tumelogwa na nani? Kwa nini makanisa yetu mengi hayafanyi kampeni kwa ajili ya Yesu?
Wenzetu wanasiasa wanafanya kampeni kwa ajili ya kuteka madaraka na kuteka wingi wa wanachama kwenye nchi. Sisi kanisa tumelala. Sisi kanisa tunabung'aa. Sisi kanisa hatuchangamkii fursa hii. Kuna majira tutakuja kukumbuka mazingira ambayo tunayapitia kwenye nchi yetu hii. Nchi yetu tunapita kwenye mazingira ya amani ambayo ni mazingira mazuri ya kuhubiri Injili. Maana mazingira ambayo hayana amani si mazingira mazuri ya kuhubiri Injili. Lakini kama kanisa tumelala, hatutumii nafasi hiyo kuwafikia watu. Hili ni ombwe linatusumbua sana kwenye kanisa la Kristo leo, kwenye nyakati zetu za siku za mwisho. Ni ombwe linalotusumbua mno mno katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Mungu atupe neema tuweze kuwafikia watu. Na ndio maana ni muhimu tukaomba Mungu atusaidie Injili iendelee kuhubiriwa ili watu waokoke. Injili iendelee kuhubiriwa katika maeneo mbalimbali ili watu waweze kuokoka. Hili ni ombi muhimu sana ambalo tunapaswa kulibeba kama kanisa ili Mungu akaweze kutusaidia kuisimamia kweli ya Injili katika mazingira mbalimbali. Mungu aweze kutusaidia tuweze kuhubiri Injili katika mazingira ambayo yeye anatupa neema ya kwa tuombe kwamba Injili iendelee kuhubiriwa ili watu waokoke. Hili ni ombi muhimu sana mpendwa mwana wa Mungu, kama tunaweza tukalibeba seriously, Mungu aweze kutusaidia ili kazi ya Mungu iweze kwenda mbele kwa watu wote waweze kufikiwa na Injili. Mara nyingi sana tumeassume, tumefikiri kwamba watu wanajua kuokoka. Wakati mwingine tumefikiri kwamba watu wengi wamesikia. Paulo alivyokuwa gerezani na Barnaba walipokuwa Mungu ametenda muujiza, tetemeko kuu la Roho Mtakatifu lilivyotikisa misingi ya gereza lile, Biblia inasema mlinzi wa gereza aliamka na akakuta milango imefunguliwa, akataka kujiua. Paulo akapaza sauti kwa nguvu akamwambia kwamba wala hata usijidhuru, wafungwa wote sisi tuko hapa. Taa zilipowashwa kweli akaona wafungwa wote wapo. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 30, sikiliza mstari wa 29 na wa 30, sikiliza ulizo la mlinzi huyu. Anasema akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila, kisha akawaleta nje, akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Swali hili la msingi sana litusaidie kuelewa wanadamu hawajui wafanye nini ili waweze kuokoka. Wanadamu hawajui, wanahitaji usaidizi wako wewe uliokoka. Wanahitaji usaidizi wako wewe unayemjua Mungu. Wanahitaji usaidizi wako wewe. Inawezekana ndugu zako, majirani zako ukafikiri kwamba wanajua kuokoka, hawajui. Waambie habari njema. Kuna watu tunafanya nao kazi tunafikiri wanajua kuokoka, hawajui, wanahitaji msaada wako. Ndio maana kwenye basi hili hapaswi mtu yeyote kuachwa, kila mmoja anapaswa kufikiwa. Hata wale ambao tumefikiri kwamba yamkini wanaenda makanisani, usifikiri na wenyewe wameokoka. Si wote wanaenda makanisani wameokoka, ndugu, si wote. Tena usijidanganye ukafikiri hawa wanasali makanisa ya kilokole. Usifikiri wanaosali kwenye makanisa ya kilokole pia wote wameokoka. Kila mtu kwenye basi hili anapaswa kufikiwa, haijalishi mahali alipo. Kuna wakati tukiwa na kampeni za injili ya nyumba kwa nyumba, hatumwachi mtu, hata kama tukiambiwa pale wameokoka, tunaenda. Tumeenda mara kadhaa kwenye nyumba za watu waliookoka na bado tukakuta kuna watu hawajaokoka, kwa sababu kwenye nyumba za watu waliokoka wanaweza kuwepo wageni ambao hawajaokoka, na walioko pale wanashindwa kuhubiria injili. Inawezekana kwa sababu ni ndugu zao, jamaa zao, rafiki zao. Lakini mnapokwenda watu wageni, unaona kuna neema ya nguvu ya Mungu kuwahudumia watu wake. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, nilitaka niliseme hili ili Roho Mtakatifu aweze kutusaidia pia kulisimamia jambo hili Kwa ajili ya utukufu wake. Watu ambao tuombe Mungu kwamba injili iendelee kuhubiriwa ili watu waweze kuokoka. Mimi ninataka niombe na mtu mmoja ambaye yamkini leo anataka kuokoka, anajisikia kuokoka. Nataka niombe na mtu mmoja siku nzuri ya leo. Wewe ambaye unataka uokoke, hebu sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako, lakini nimesikia sauti yako Bwana, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Hebu acha tumshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, tunakushukuru sana kwa ajili ya neema yako na upendo wako kwa ajili ya fadhili zako. Nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametubu. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mtu mmoja anapotubu. Na mimi nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye ametubu. Na hapa hayupo mtu mmoja tu, wako wengi ambao wametubu Bwana. Nakushukuru kwa ajili yao. Ninaomba neema ya utakaso wa damu yako mwana-kondoo kwa ajili ya mtoto wako huyu, na ninaomba umsaidie kusimama imara kukutumikia wewe. Ni ombi letu Jumapili ya leo ya kwamba utupe neema kama watumishi wako uliotuita kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho, utusaidie tuendelee kuihubiri Injili. Tunaomba Injili yako iendelee kuhubiriwa kwenye mipaka yetu ya nchi ya Tanzania, kwenye mipaka yetu ya Lindi, kwenye mipaka yetu ya Mtwara, kwenye mipaka yetu ya Ruvuma, kwenye mipaka yetu ya Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Kilimanjaro, Mwanza na maeneo yote ya nchi yetu ya Tanzania, kwenye mipaka yetu ya Afrika Mashariki na Kati, Kenya, Uganda na maeneo mengine yote. Baba, kwenye mipaka yetu ya Amerika, Ulaya na maeneo yote ya Asia. Baba, tunaomba injili yako iendelee kuhubiriwa ili watu waweze kuokoka. Baba, ninaomba neema hii, tutie nguvu watumishi wako uliotuita katika nyakati hizi, tuweze kuhubiri injili yako kwa uaminifu kwa ajili ya utukufu wako. Basi ninaomba pia kwa ajili ya mgonjwa huyu ambaye ni dhaifu. Baba, ninamwombea katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako uponyaji ukamponye mtoto wako huyu ambaye anapita kwenye kadhia ya udhaifu katika mwili. Ninaponya mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na ninauweka huru kwa damu ya mwana kondoo, na neema yako Baba ninaomba ikawe juu yake. Basi utukuzwe Mungu, weweze kufanya mambo makubwa na ajabu kuliko haya ambayo Mungu tunaomba, kadiri ya neema nguvu yako inayotenda kazi juu yetu, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki sana. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na mafundisho huru, sifuri sana pamoja nami. Mungu wote
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,